Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakukaribisha mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Arabic Learning Arabic na mfuatiliaji wa Islamic Lecture YouTube. Leo tunataka tujifunze katika lugha ya Kiarabu mambo mazuri sana. Vitu ambavyo tutakwenda sisi kujifunza katika lugha ya Kiarabu, tutajifunza namna ya kuuliza swali in Arabic, how to ask a question in Arabic language, namna ya kuuliza swali katika lugha ya Kiarabu. Utaulizaje swali? Okay, tutakwenda basi moja kwa moja, tutaanza na kitu kimoja ambacho kinaitwa nini? Man. Man. Man maana yake nani? Na man hii inatumika kuulizia vitu vyenye akili, labda za mwanadamu wengineo. Sawa? Mfano unasema hivi, man anta, man anta, man anta, nani wewe? Nani wewe? Anajibu hivi, ana talibun jadidu, ana talibun jadidu, mimi ni mwanafunzi mpya, mimi ni mwanafunzi mpya. Jadidu manake mpya. Au unaweza kusema hivi, ana fulani mwingine, mimi ni mtu fulani. Neno la pili la kuuliza swali tunatumia nini? Ma. Ma manake kitu gani? Ma manake kitu gani? Mfano, masmuka, jina lako nani? Masmuka, jina lako nani? Ismi Thabit, mtu anajibu ismi Thabit, jina yangu ni Thabit. Lingine tena tunajifunza katika kuuliza swali tunatumia nini? Madha. Madha. Madha ina maana moja na ma, kama kitu gani vile. Mfano, madha taakulu, madha taakulu, unakula nini? Unajibu hivi, mfano chakula, labda unakula nini? Akulu lahma, mimi nakula nini? Nyama. Akulu lahma, mimi nakula nyama. Sawa. Mfano mwingine kaifa. Kaifa maana yake vipi. Mfano zuri, kaifa anta, vipi wewe? Kaifa anta, yani hali yako vipi? Majibu ana bi khair, mimi nipo salama. Au unaweza kusema hivi, kaifa al-umur, mambo yanakwendaje? Mfano wa hivyo. Na kitu kingine ambacho kinatumika katika kuuliza swali katika lugha ya Kiarabu tunasema mata. Mata. Mata maana yake wakati gani? Mata maana yake wakati gani? Mata satarhalu, mata satarhalu, ni muda gani utasafiri, muda gani utaondoka hapa kuelekea sehemu fulani? Unajua hivi, saarhalu ghadan, saarhalu ghadan, nitasafiri kesho. Sawa. Kwanza mwambia mata satadhhabu ila almasjidi, muda gani utakwenda msikitini? Mfano wa hivyo. Neno lingine tunasema aina. Aina. Aina maana yake wapi? Kwa Kiingereza tunasema where. Aina ghania, ghania yuko wapi? Aina ghania, ghania yuko wapi? Ghaniyatu fil matbakhi, ghaniyatu fil matbakhi, ghania yupo jikoni anakarangiza mavitu kule jikoni anapokula chakula. Okay, tena tukaangalia neno la mwisho tutasema kam. Kam manake ngapi? Kam manake ngapi? Unaweza kusema kam umruka, una miaka mingapi? Au ukasema hivi, kam shilling dafa'ta, kam shilling dafa'ta, umelipa shilingi ngapi? Dafa'tu 5000 shilling, dafa'tu 5000 shilling, nimelipa shilingi 5,000. Hiyo ilikuwa ni baadhi ya vitu, vipo vingi, ni baadhi ya vitu ambavyo vinatumika kuuliza swali katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana mwanzo tulisema hivi, how to ask a question in Arabic language, namna ya kuuliza swali katika lugha ya Kiarabu. Hizi adatu istifham zipo nyingi ambazo zinatumika, lakini leo hii tumeangalia tu baadhi. Kufika hapa mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Maroa, Teacher Maroa kutoka Islamic Lecture katika Learn Arabic. Tunapatikana Learn Arabic Instagram kwa jina la Learn Arabic TZ bila kuacha nafasi. YouTube tunapatikana kwa jina la Islamic Lecture. Okay, tutafute YouTube ujifunze zaidi au tafuta namba 0674903533 au 0785766703. Tujifunze pamoja lugha ya Kiarabu, tujifunze mambo mengi zaidi. Islamic Lecture ipo karibu yako kwa ajili ya kufundisha Arabic, Learn Arabic itakufundisha mambo mengi zaidi zaidi zaidi. Ila liqa.